Mnaanzia kwenye gia au sio? Tunacheza mechi nyingine nyumbani tunafungwa. Katika kitu ambacho kinatuumiza sana ni kufungwa nyumbani. Mpaka sasa tunaanza kujiuliza sisi hatushindi nyumbani kwa nini? Yaani kwa nini sisi mechi zetu nyumbani zinakuwa ngumu? Sisemi hivi kwa kuivunjia heshima Azam, ni timu nzuri na imestahili kushinda, lakini kwa nini Singida mechi nyumbani zinakuwa ngumu? Sisi tukiwa ugenini ni kama Barcelona au kama Real Madrid. Ukija nyumbani mechi zinakuwa ngumu, tunakuwa tuko very down. Shida ni nini? Nadhani kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi, kwenda kutafuta solution. Kilichotuuma si kufungwa tu na Azam. Tumefungwa mechi ya tatu, tumefungwa na wenzetu ambao tunashindana nao kwenye top 4 ambao ndo tuna dhamira ya kwenda wote CAF. Wametufunga wote nyumbani. Sasa Azam tulishacheza naye kwao, kwa hiyo tumemalizana rasmi. Wale wengine ambao walitufunga hapa nyumbani tuna mechi za kurudiana. Maybe tunaweza tukaenda kufurukuta, lakini kusema kweli tuko disappointed sana na matokeo, na mbaya zaidi hatukuwapa Azam ushindani ule ambao watu walikuwa wanautarajia. Tumecheza kawaida sana, ni matokeo mabaya lakini tumeyapokea, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Kaka, mnaona kazi yangu mnavyoifanya inakuwa ngumu eh? Eh? Ya, dhamira yetu ilikuwa ndo kama anavyosema, tulikuwa tuna hamasa kubwa sana katika uwanja wetu. Jamani, huu uwanja mzuri sana. Uwanja ambao tunautumia kwenye mazoezi pia wakati mwingine, kwa sababu unaruhusu, hali yake ni nzuri, wachezaji wana train, wanazoea hali ya hewa, lakini hatupati matokeo. Kwa nini? Kubadilisha hatuwezi, huwezi kuhama nyumbani kwa sababu eti kuna mbu anakusumbua, ni kutafuta dawa ya mbu kupulizia. Lakini yote kwa yote, ni maswali ambayo tunaenda kujiuliza kama timu, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Tutazungumza. Tutazungumza shida ni nini nyumbani, watu waambie.